Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024, mimi wakili Peter Madeleka nimekuja na mteja wangu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo mbele ya kituo hiki jumuishi cha utoaji haki Dodoma na mahususi katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Tumekuja hapa kuitikia wito wa mahakama baada ya kuwa tumeleta malalamiko kwa niaba ya mteja wetu Kisabo, malalamiko ya jinai chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, CPA kwa kifupi, tukimtuhumu au tukimlalamikia Fatuma Kigondo ambaye anatajwa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kama ni afande ambaye alishiriki katika kuratibu na kufanikisha kitendo kile cha kinyama kabisa cha kishetani cha binti yule mkazi wa Yombo Dar es Salaam kubakwa na kulawitiwa. Kwa hiyo malalamiko yale yamesajiliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na yatasikilizwa na Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi. Lakini tumefika hapa tangu saa 2:30 asubuhi kama ilivyo utaratibu wa kimahakama kwa ajili ya kuitikia wito na shughuli za kimahakama, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote kutoka mahakamani tumepewa na wahusika kwamba shauri hili litaanza kusikilizwa saa ngapi. Lakini kimsingi mteja wetu Paul Kisabo ametimiza wajibu wake kisheria na kikatiba kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinafuatwa na zinalindwa. Kwa maana kwamba chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo nimekwisha kuitaja kinamtaka mtu yeyote ambaye anazo taarifa za kufanyika kwa tukio lolote la kijinai kinyume cha sheria aje atoe taarifa zake za malalamiko kwa hakimu. Kwa hiyo amefanya hivyo. Lakini pili, chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Na kifungu cha ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba inampa wajibu mtu yeyote kuhakikisha anachukua hatua pale ambako anaona sheria zinavunjwa.
Mimi naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, ni mlalamikaji kwenye kesi ambayo tumefungua mahakama ya hakimu kazi Dodoma dhidi ya Fatuma Kigondo, na nimefungua kwa mujibu wa kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022, nikimlalamikia kwa kosa la kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 au Penal Code. Nia au malengo ya kunisukuma kufungua hii kesi ni kwamba ninao wajibu kwa mujibu wa ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza na pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha kwamba sheria za nchi yetu zinalindwa, zinaheshimiwa na zinafuatwa.